Tusonge mbele na ni kwamba siku moja baada ya ajali katika eneo la Soysambu Gilgil kati ya gari aina ya matatu na trela na kuwaua watu 9, familia za waliofariki zinazidi kuomboleza huku jamaa na marafiki wakianza maandalizi ya mazishi. 6 kati ya watu 9 waliofariki walikuwa ni wafanyi biashara eneo la Molo. Rahab Kinuthia amezungumza na familia hizo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Nyumbani kwa Ronald Shuru, aliyekuwa dereva wa gari ambalo yeye na wenzake wanane waliangamia. Huzuni na majonzi yamezingira familia hii, mkewe asijue atakavyoendelea na maisha, kwani mwenda zake ndiye alikuwa tegemeo la kipekee kuilisha familia yake na kulipa kodi pamoja na karo ya shule ya wanawe watatu.
Alikuwa anafanya kazi ya dereva na ni yeye tulikuwa tuna ngoja, hakuna kazi ingine yenye nimetarajia. Mimi sijui nitafanya aje, nitaanzia wapi, watoto wanasoma na nyumba ni ya kukondesha. Na hiyo na ni yeye tulikuwa tunangojea. Amefanya kazi kwa miaka 5. Alikuwa anaenda kwa saa 7 ya usiku.
Taswira sawia na hii ni nyumbani kwa Mary Kagura. Hapa alipoteza vijana wawili, Simon Ndung'u na John Gitau, ambao ingawa sio wanawe walijua kwake kama nyumbani kwao. Amebaki na kumbukumbu ya siku yake ya mwisho na vijana hao, akielezea matumaini waliokuwa nayo maishani mwaka huu.
Jumatano tulikuwa na Gitau hapa na nikamuuliza kuhusu soko, akaniambia kazi ni mzuri sana, na tukaongea mambo mengi ya maendeleo, na kweli inaonekana basi ilikuwa siku ya mwisho, ni kwa sababu hatukuonana naye mara tena.
Jamii na wafanyabiashara wameelezea pigo kubwa, uongozi wa kaunti ya Nakuru ukiahidi kupiga jeki familia hizi wakati huu mgumu.
So ni watoto walikuwa na nita, ni watoto walikuwa na tarajia mambo makubwa sana, but kwa bahati mbaya walifariki tu wakiwa na umri mdogo sana, 96. Mmoja ni wa 96 Simon Ndung'u na John Gitau ni wa 95. Wamekufa wakiwa watoto wadogo sana, but sisi watu wa soko hatuna la kusema, ni kunyamaza tu, kuambia Mungu alifanya yenye inastahili.
Tashirikiana na gavana wetu His Excellency Lee Kinyanjui, na yeye tayari ako na hiyo ripoti, lakini tuwasiliana naye ndio nione hii familia ambao zilipatwa na hiyo janga ya kifo ya ghafla, vile tutasaidiana nao, tuone vile tutasaidiana hizi familia. Ni uchungu sana kwa wananchi wa Molo na ni uchungu hata zaidi hata kwa Nakuru yetu, Nakuru County mzima, kwa sababu watu kupoteza maisha yao tu hivyo hivyo, na wengi wao walikuwa wako na umri mdogo sana, walikuwa wachanga sana, yenyewe ni pigo kubwa sana.
Jumla ya watu 6 kutoka eneo bunge la Molo waliangamia katika ajali hiyo, huku mwingine mmoja akiendelea kupokea matibabu katika chumba cha wagonjwa hali mahututi katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Rahab Kinuthia, TV47, kaunti ya Nakuru.